إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Tukiangalia katika dua mbalimbali kupitia Riyadhus Salihin, kwa katika hadithi ya namba 908, kati tunatizama tambihi yetu ya leo, hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammad, ya Muhammad ishtakait? Qala na'am. Qala bismillahi urqik min kulli shay'in yudhik min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfika bismillahi urqika. Rawahu Muslim. Hadithi inatuonyesha au inatuonyesha hadithi imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anahadithia kwamba Jibril alayhi salatu wassalam ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam au alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema kumwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, istakaita, unaumwa, umgonjwa? Qala naam, Mtume akasema ndiyo. Qala, Jibril akasema bismillahi ruqik, kwa jina la Allah ninakuzingua, au ninakuzingua kwa jina la Allah. Bismillahi ruqika min kulli shay'in yudhik, kutokana na kila kitu kinachokuudhi. Min sharri kulli shay, kulli nafsin, kutokana na shari ya kila nafsi, au aini hasidin, au jicho la hasidi. Allahu yashfik, na namuomba Allah akuponye. Bismillah urqiq, kwa jina la Allah ninakuzingua. Hadithi rawahu Muslim. Kwa maana kumzingua mgonjwa, alisema ruqya si lazima iwe ni kisomo kirefu sana, inawezekana hata ikawa neno moja tu. Na hapa taona ruqya hii ya Jibril alayhi salatu wassalam anamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemwambia bismillahi urqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfika bismillahi ruqika. Kishamaliza rukia yake na aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rukia maana yake ni zinguo, kumzingua mtu aondokane na shida ya maradhi na tabu aliyokuwa nayo. Wana Abi Sa'id al-Khudri, na hii hata wewe ikiwa kama mtu anaumwa unaweza kumsomea hii wako mgonjwa, unaweza kumsomea rukia hii, ama kama utamshika kichwa, ama kama utakuwa tu unamwelekea tu ukamwambia bismillahi ruqika, au mwanamke bismillahi ruqiki min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfika bismillahi ruqika.
Na kwa mwanamke pale katika zile kafu za mwisho zote utazitia kasra. Bismillah ruqiki min sharri kulli nafsin wa aini hasidin Allahu yashfiki bismillah ruqiki. Wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qala la ilaha illa Allah wallahu akbar sadaqahu rabbuhu faqala la ilaha illa ana wa ana akbar. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah qala yaqulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu qala la ilaha illa ana liyal mulk wa liyal hamdu. Wa idha qala la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah qala la ilaha illa ana wa la hawla wa la quwwata illa bi. Wa kana yaqulu man qalaha fi maradhihi thumma mata, man qala fi maradhihi thumma mata lam tat'amhu an-nar, lam tat'amhu an-nar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Naam, hii ni dua ambayo mgonjwa anaweza kusoma, lakini ni dhikri. Anasema hadithi ambayo imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma kwamba wao wanahadithia ya kwamba shahida ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wameshuhudia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, ameshuhudia annahu qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala, mwenye kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar saddaqahu rabbuhu, Mola wake anamswadikisha kwa yale aliyoyasema yeye. Anasema yeye Allah naye anasema la ilaha illa ana wa ana akbar. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na atakaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, asina mshirika. Qala, Allah naye anasema la ilaha illa ana wahdi la sharika li, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi na sina mshirika wangu. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahul mulk wa lahul hamdu qala la ilaha illa ana liyal mulk wa liyal hamdu. Anasema atakasema la ilaha illa Allah lahul mulk, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ufalme ni wake. La ilaha illa Allah lahul mulk, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, na ufalme ni wake, walahul hamdu, na himidini zake. Qala, Allah naye anasema la ilaha illa Allah illa ana liyal mulku wa liyal hamdu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, na ufalme ni wangu na himidi ni zangu.
Wa idha qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, na atakaposema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hapana hila ya kufanya au ujanja kuweza kuyafanya mema na kuyaepuka maovu, wala nguvu isipokuwa Allah. Hakuna mtu mwenye hila ya kuweza kuyafanya mema wala nguvu ya kuepuka maovu isipokuwa kwa msaada wa Allah. Qala, ya Allah anasema la ilaha illa ana wala haula wala quwwata illa bi, kweli hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, na wala hakuna hila wala nguvu isipokuwa zote ni kwa msaada wangu. Atakayesema maneno haya, man qalaha fi maradhihi, atakayesema haya maneno katika maradhi yake, thumma mata, kisha akafa akiwa na ugonjwa wake hivyo akafa, ikiwa maneno yake yalikuwa ni haya, lam tat'amuhu nar, basi moto hautamla. Maana yake hataingia motoni. Unahangaika nini kwenda kumshirikisha Allah, kufanya makosa wakati ushajiona maradhi yako? Kama umeyaona ni maradhi ya kupitiliza na unahofia umauti, basi dumu katika yale ambayo yamesemwa. Sema la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu wala hawla wala quwwata illa billah. Sema maneno hayo, endapo yatakukuta mauti ukiwa katika hali hiyo, basi utakuwa umeiepuka dunia, lakini akhera nako hutokwenda motoni, hutokwenda motoni. Kwa hii kukimbilia mtu anapoona maradhi ya maradhi haya bwana, maradhi haya lazima nihangaike. Sasa unahangaika vipi? Lazima nihangaike bwana, hali mbaya. Sawa, hujakatazwa kuhangaika. Unahangaikaje? Unahangaika katika hali ya kumuudhi Allah. Haya, unajuaje kama kuhangaika kwako kutakuokoa? Je, ikiwa kama kuhangaika kwako hakutokusaidia na bado ukapata mauti, unauonaje mwisho wako utakuwa upi? Si kila siku tunaomba mwisho mwema, na wewe ushaona huu naona kama mwisho wangu hivi, kwa nini sasa si usitengeneze huo mwisho mwema japo kwa hatua hizo za mwisho? Unapokimbilia kumuudhi Allah, kumshirikisha Allah, maana yake unamghadhibisha, matokeo yake unamaliza katika mwisho huo. Alishirikishwa Allah, vikafanya vitu ambavyo vinamuudhi Allah, alafu ikawa ndio sababu pia ya mwisho wako, umekosa husnul khatima. Lakini wewe tafuta njia sawa, tafuta tiba za halali, tafuta namna ya kutatua matatizo yako katika njia halali, lakini wakati huo zidisha istighfar, na wakati huo fanya adhkari kama hizi, ili kama itatokea, sio kila kuumwa ni kufa, lakini kama itatokea mauti yakakukuta, basi yakukute katika hali nzuri. Allah haangalii huko nyuma ulifanya mabaya mangapi au mema mangapi, anaangalia hapa mwisho, hapa mwisho umemalizaje? Kwa hili ni la kuzingatia sana kwa wagonjwa na wale ambao tunawahudumia wagonjwa wetu, tusiwatengenezee mazingira mabaya, ikawa kama maradhi yake kama itatokea ikawa ni sababu ya mwisho wao, basi tukawa sisi tumewatengenezea mazingira magumu.
Kwa sababu sisi wenye wagonjwa ndio ambao tunawashawishi wakati mwingine wagonjwa, bwana, kwa hali itabidi tukupeleke wapi? Ah, kwa fulani. Lakini huyo fulani yukoje, anafanyaje? Ah, kuna mambo lakini sasa utafanyaje? Unakuja hapo, lakini sasa utafanyaje? Ndio unaumwa tena, lakini si kuna shirki kule. Lakini sasa tutafanyaje? Hivi unadhani kuna mponyaji mwingine zaidi ya Allah? Unadhani kuna anayeondosha maradhi zaidi ya Allah? Allah amekutahini tu, anataka kutizama utafanyaje. Unafeli sasa, unaanguka, na bahati mbaya inawezekana unaangukia ukingoni, utakosa kukuokoa. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi. Hakuna mjanja wa kuweza kumaliza kupata mwisho mwema, hakuna mjanja ila ni Allah mwenyewe ndio anayefanyia wepesi waja wake wakamaliza vizuri kutegemeana na jinsi walivyoishi. Lakini pia ametupa fursa ya sisi kutumia nafasi vizuri. Zile nafasi tunazozipata tuzitumie vizuri, ili iwe ni sababu ya yeye Allah kutuhurumia na kutupa huo mwisho uliokuwa mwema. Mara nyingi matokeo ya mwisho yanategemeana na wewe ulivyochuma na namna ulivyoishi, namna ulivyowatengeneza watu wako. Watu wako walikuona wewe mwenyewe unayapenda penda hayo mambo. Kwa hiyo walipoona hali yako si nzuri nzuri, wakasema hata mwenyewe alikuwa akifanya. Kwa hiyo wakakuchukulia. Hakika mwenyewe ulikuwa mkali, ulikuwa mtu madhubuti, hukubaliani. Ikifikia wakati kama sasa, mwenyewe alikuwa hataki mambo haya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kukuingiza katika hii hatima iliyokuwa mbaya. Inshallah, kwa leo tambii yetu iwe fupi hivyo.